Ni Mshani Wellness, karibu sana. Na kwenye somo letu tuzungumzie kitu kinaitwa pre-exposure prophylaxis na post-exposure prophylaxis. Hizi ni hatua ama njia ambazo tunazitumia kujikinga na maambukizi ya HIV ama AIDS ama ukimwi, ama kujilinda ikiwa umejiexpose, umejiweka katika mazingira ambayo ni ya kupata HIV ama umekutana na mtu ana HIV. Hata kama virusi umewapata, kuna namna ambayo unaweza ukafanya kupunguza uwezekano wa wale virusi kwa kuzidi na kukuathiri mwili wako. Kwa hivyo pre-exposure ni hatua unazozichukua kabla ili kujikinga na HIV infection na maambukizi ya HIV. Na pre-exposure ni muhimu sana kwa baadhi ya makundi ya watu, mfano watoa huduma wa afya ambao wanahudumia wagonjwa wa HIV wanapaswa kuchukua hii pre-exposure prophylaxis kama hatua nambari moja ya kujikinga na maambukizi. Lakini pia kuna wale watu wanaofanya biashara za ngono, kuna wale ndugu wanaouguza wagonjwa wa HIV, na watu wote ambao yuko katika mazingira ambayo anajua kabisa muda wote anaweza akapata HIV infection. Lakini tuna post exposure. Post exposure ni yale makundi ama ni watu ambao unakuja kugundua kwamba umejiweka katika mazingira hatarishi ya wewe kupata HIV kabla. Mwanzo ulikuwa haujui kwamba mtu unayekutana naye, mazingira niliyopo yanaweza yakasababisha kupata HIV infection ya maambukizi ya ukimwi. Sasa kwenye somo hili tuangalie post exposure. Baada ya wewe kukutana na mtu ama kujiweka katika mazingira ambayo yatakusababishia kupata our HIV virus. Na mfano labda ni mhudumu wa afya, umekuwa unahudumia mgonjwa wa HIV, bahati mbaya kwa namna moja au nyingine damu yake ikawa in contact na damu yako, ama kama ni mtu umekutana na mwenza huko ambaye haeleweki, ukakutana naye alafu ukagundua kwamba yeye ni HIV positive, ama ukahisi kabisa kwamba mazingira sio salama, basi unaweza ukachukua hii approach ya post exposure prophylaxis. Na post exposure prophylaxis kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya, lakini kubwa zaidi ni matumizi ya dawa. Kuna dawa za ARV, dawa za kupunguza makali ya VVU, virusi vya ukimwi, zinaweza zikatumika kama post exposure prophylaxis, zikazuia kabisa wale kiasi cha virusi ambavyo umevipata kukua na vikaangamizwa kabisa na usiweze kabisa kupata maambukizi ya HIV. Hizi post exposure ni dawa ambazo zinatolewa katika vituo vya ama kliniki za kuhudumia watu wenye HIV, watu wenye matatizo ya homa ya ini na kifua kikuu. By the way, ni kliniki ambazo zimejumlisha hizi huduma zote, lakini kuna special clinic kwa ajili ya HIV ama ukimwi peke yake. Sasa unapokutana na mtu na ukahisi kabisa umecheza faulo, kwanza kabisa nataka kufahamu ni kwamba post exposure hizi ARV unaweza ukazitumia kama kinga ndani ya masaa 72, na ndani ya masaa 72 kuna asilimia zaidi ya 80 kama utatumia hizi dawa, hata kama umekutana na mtu mwenye HIV kweli na wewe ukavipata, kuna uwezekano mkubwa kwa zaidi ya asilimia 80 unaweza ukakaa sawa na usipate maambukizi. Na kama utatumia ndani ya masaa 2 baada ya kukutana na huyu mtu, basi uwezekano wa wewe kupona au kuangamiza virusi ni asilimia 100. Kwa hiyo the early the better. Jinsi unavyowahi kupata hizi post exposure dawa ndivyo unavyoongeza ufanisi wa wewe kupona na kujikinga dhidi ya maambukizi mapya ambayo tayari unayo. Hizi dawa zinakuja katika combination, katika mchanganyiko. Tuna TLD, tuna NEE, yani, lakini kubwa zaidi tuna dawa kama tenofovir, tuna emtricitabine, tuna dolutegravir, raltegravir, lakini pia efavirenz zinaweza zikatumika pia. Lamivudine pia inaweza ikatumika. Kwa hiyo any combination ya dawa tatu kati ya hizi nilizozitaja zinaweza zikatumika kama post exposure prophylaxis. Na dozi yake ni ya siku 28 ama siku 30. Kwa hivyo unapojiexpose kwenye mazingira ya mtu mwenye HIV ndani ya masaa 72, ndani ya masaa 24 ni the best zaidi. Unatakiwa kufika kituo cha kutolea huduma za ARV, huduma za HIV consultation, ukawapa scenario Ni dawa ambazo zinatolewa bure na kila mtu ana haki ya kupata hizi dawa bila kujali ni dini gani, ni rangi gani, as long as uko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukifika kituo cha kutolea huduma, toa maelezo vizuri, una haki ya kupata hizi dawa kama post exposure, kama pre exposure. Haziuzwi. Yoyote atakayekuambia zinauzwa, basi huyo ni miongoni mwa wale watu ambao hawaitakii mema nchi yetu, ambao wanaendekeza mambo ya ajabu ambayo yanakuja kutupelekea kwenye changamoto kama hizi ambazo tumezipitia kwenye uchaguzi wetu huu. Lakini kitu cha msingi ni kuplay fair. Well, anyway, lakini kabla ya kutumia hizi dawa, kwanza utapimwa. Utapimwa na kipimo cha kawaida ambacho ni rapid test, inaweza ikawa inaangalia antigen na antibody kwenye mwili wako. Ukikutwa negative ndo utaanza hii dose. Baada ya hii dozi, baada ya siku 30 kumaliza, utapima tena. Lakini sio vizuri kupima exact unapomaliza, lakini unaweza ukasubiri kama wiki moja au mbili tena baada ya kumaliza dozi ya siku 30 ndio ukapima kwa kutumia hichi kipimo cha rapid test cha antigen na antibody ambacho tunavipata hata pharmacy, vinakuwa vinauzwa, ambapo tunatumia ile damu wana prick hapa, ile damu ya hapa inafaa, lakini kuna vile vya mdomoni pia vinafaa. Kuna zile PCR test, HIV PCR test ambayo vinaangalia viral load, pia ni bora zaidi kwa sababu vile ndani ya siku 10 hadi 14 vinaweza vikaonyesha ile kiwango cha HIV waliomo katika damu yako, the most effective one, lakini ni gharama kiasi. Kwa hivyo unatakiwa kufanya vipimo baada ya kumaliza dozi, na unatakiwa kufanya vipimo kwa muda usio mara tatu, kwa muda usiopungua mara tatu. Kwa hiyo unapoanza hizi post exposure hizi dawa unafanya kipimo, baada ya kumaliza wiki moja au mbili unafanya tena kipimo, then unasubiri baada ya wiki 4 tena unafanya kipimo, tena unafanya kipimo. Yaani ndani ya siku 90 toka unapoanza hizi ARV kama post exposure unatakiwa upime kwa mara zisizopungua mara tatu. Kama hizi mara tatu au mara nne zote zitaonyesha negative, chances ni kubwa kwamba haujaweza kuathirika. Yaani hata kama tayari ulipata virusi kutoka kwa mtu, chance ni kwamba hizo dawa zimeshakusaidia, zimewaangamiza na hautaweza tena kuambukizwa, ama wale virusi hawezi tena kukuathiri katika mwili wako. Kwa hivyo hiyo ndiyo namna ambapo post exposure inafanya kazi. Cha msingi ni kwamba unavyowahi kutumia hizi post exposure ndio the better. 2 hours inakupa guarantee ya 100% kwamba hautoweza kuathirika hata kama umekutana na mtu ambaye ni mwathirika. Ndani ya masaa 72 inakupa guarantee ya asilimia 80. Ukitumia baada ya masaa 72, kama masaa 72 yatapita, jumlisha masaa 24 hadi 48, chansi ya wewe kupona hata kama tayari umeshawapata inakuwa ni chini ya asilimia 50. Kwa hiyo chansi inakuwa ni ndogo sana. Chansi ni kubwa sana utapata hawa virusi kama umewachukua. Na kama itakuwa ni masaa zaidi ya 48 baada ya masaa 72 kupita, maana yake kuanzia siku ya 5 na kuendelea baada ya wewe kujiexpose, hizi dawa hazina maana tena na hauna haja hata ya kuzitumia kwa sababu haitakusaidia chochote. Kitu cha msingi ni kuanza kupima. Lakini pia unapotumia hizi dawa zingatia sana, unapotumia hizi dawa zingatia sana matumizi sahihi. Tumia kama ambavyo umeelekezwa. Hakikisha unatumia kila siku, dozi sahihi, muda sahihi, vile vile fuata maelekezo yote ambayo umepewa ili kuhakikisha kwamba dawa inafanya kazi kama ipasavyo. Unaweza ukapewa dawa ukatumia, lakini kama hautofuata zile masharti uliyopewa, masharti ya matumizi sahihi ya dawa, inaweza isikusaidie hata kidogo. Na ukamaliza siku 30 na ukapima, ndani ya siku 90 ukapima, lazima vitaonekana tu. Na ukishaanza kutumia hii dawa, bahati nzuri au mbaya, wakati unaendelea kutumia labda ukapima ukakuta una HIV positive, basi unashauriwa kuviacha. Hauna haja tena ya kuendelea kutumia kama post exposure. Unachotakiwa ni kufika hospitalini ama kituo cha kutolea huduma kuambia, bwana, mimi nimepima nikuta positive na nilikuwa natumia hizi post exposure, hizi dawa kama post exposure. Utakachofanyika ni wewe kukusitishia zile kama post exposure na kuanza dozi rasmi ya ARV ambayo utatumia kwa kipindi chote ambacho utakuwa ukiishi toka hivyo virusi vyako umevipata, toka wakati huo atakapokuwa amevi detect.
Ni vizuri kuanza ARV mapema, na kitu cha kuzingatia ni kwamba ARV ni dawa ambazo lazima usitumie kila siku ili uendelee kuwa na afya. Lakini kwa sababu sayansi inapambana, wanasayansi wanapambana kila kukicha, siku yoyote unaweza ukakuta siku yoyote inaweza dawa ikapatikana na kukawa na heri na HIV ikawa ni ugonjwa wa kihistoria. Naamini kabisa kwamba mwanadamu ni mtukutu, na kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo tunapokuwa wabobezi zaidi kwenye mambo, na kuna siku itapatikana tu dawa ya HIV. So guys, kama umekutana na mtu yoyote ambao unahisi kabisa umecheza faulo, hakikisha mchawi ama sifa kubwa ni kuwahi kufika kituo cha kutolea huduma za HIV, za huduma za waathirika wa HIV, na kupata post exposure haraka iwezekanavyo. Ndani ya masaa 2 is the best thing you can do, na inakupa assurance ya 100%. Hope utakuwa umeenjoy. So mpaka wakati mwingine, bye bye.